2022 umekuwa mwaka mgumu zaidi kwa Wakenya wengi kutokana na gharama ya juu ya maisha na hususan bei ghali ya unga wa ugali. Edwin John Mukora anaangazia ni nini kinachopelekea kuongezeka kwa bei ya unga kila mwaka wa uchaguzi na nia wanasiasa kulishughulikia swala hili ama mmoja na ahadi zao, huku tukitathmini athari zake kwa Wakenya na biashara.
Ugali, chakula muhimu kwa taifa la Kenya na kinachopendwa na Wakenya wengi. Hii ikitokana na kupatikana kwake kwa urahisi na bei yake nafuu. Lakini mwaka wa 2022 chakula hiki kimeibua hisia kutokana na bei ya unga kupanda kupita kiasi, na kwa mara ya kwanza kwenye historia bei ya bidhaa hii muhimu kufikia shilingi 230 kwa pakiti ya kilo 2 ya unga kutoka kwa shilingi 100 hapo awali na shilingi 130 kwa pakiti ya kilo 1 kutoka kwa shilingi 60. Takwimu kutoka kwa Wizara ya Ukulima zikiashiria kuwa Wakenya hutumia wastani wa gunia milioni 2 za kilo 90 kila mwaka, hii ikionyesha jinsi chakula hiki kinatumika kwa wingi.
Mwaka wa 2022 umekuwa mwaka mgumu kwa Wakenya wakikumbwa na gharama ya juu ya maisha na hususan bei ya juu ya unga. Tunatembelea mitaa tofauti ya jiji la Nairobi kusikia hali halisi ya swala hili.
Tunapatana na Jackson Kang'ethe, mhudumu wa hoteli jijini Nairobi, akiirai serikali kupunguza bei ya bidhaa hii, akisema biashara yake imeathirika pakubwa kwa kuwa ugali ndio chakula kikuu hotelini mwake. Kang'ethe akisema imembidi kuongeza bei ya sahani ndogo ya ugali kutoka kwa shilingi 20 hadi shilingi 30, akiepuka hasara kwa biashara.
Tuseme kwa hii mwaka, kwa upande wa biashara, biashara iko chini sana, kwa sababu kulingana penye watu wametiwa hawana pesa. Mtu akitafuta angalau anaomba tu aweze kwenda kwa unga anunue hiyo unga, sababu ako na watoto, unataka kule kwa hoteli na unataka ulishe watoto wako. Kwa hivyo wacha tuseme hiyo biashara iko chini kwa sababu hakuna pesa, watu hawana do. Tungeuliza serikali ijaribu kuinua watu kibiashara, hata kama ni ile walisema ile pesa serikali inataka kusaidia ya tulikuwa tunahitaji kama ile pesa tulikuwa tunaita ya Hustler Fund na biashara wa support ili watu support kwa kibiashara watu waweze kuinua biashara.
Na kwa upande wao wateja wake wakilia bei ya juu ya chakula hiki, wakisema inaathiri mifuko yao.
Ugali imekuwa kidogo sana, hatushibi. So tunaomba serikali ya Ruto ituangushie unga. Juu unajua unga ndio kitega uchumi cha watu. So tunaomba hata iende 90 shillings.
Mimi naona bana, serikali ingilie kati. Kaugali bana hatushibi na kazi venye ni mzito. Watuangushie kaunga at least.
Kwa Rosrin, mchuuzi wa mboga jijini Nairobi, bei ya juu ya unga imefanya kukosa kwa wateja kuwa Wakenya wengi hukula ugali pamoja na mboga, maneno yanayoungwa mkono na mchuuzi mwenzake Roda Mora.
Tununuliwa mboga juu unga iko bei kali. Sasa biashara yetu iko chini kwa sababu ya unga, na walituambia unga itaanguka bei, haijawahi anguka. Mpaka saa hii tunateseka. Kama mimi kabila yangu mimi nakulanga ugali, sikulangi mchele, sikulangi nini, nategemea hiyo ugali. Sasa sipatangi hiyo ugali ni kule, sasa tunakuanga ukame tu juu ya hiyo unga. Sasa hatujui vile government itatusaidia style gani ndio hii unga ianguke, watu wengi wapate nini chakula nini unga.
Unga iko juu, tulikuwa tunauza mboga hata unauza hata mboga 3,000, sasa hii unaweza uza hata 1,000. Sasa watu wanaonelea Ruto afanye venye alisema atupunguzie budget tuweze kuuza mboga tu venye tulikuwa tunauza mbeleni, unga ikiwa 70 80, mtu ananunua mboga hata ya 200. Sasa siku hizi hata wanunui, wanasema tunaenda kukula na nini?
Pia tunafanya udadisi huu kwa wafanyabiashara wanaouza na kusiaga unga wa ugali, kudadisi bei ya bidhaa hii katika soko, huku pia wao wakilia kuwa biashara zao pia zimeathirika kwa kukosa wateja wanaolia kukosa pesa za kununua bidhaa hii kwa bei hiyo ghali, huku mifuko ya unga ikisalia kwenye rafu, wakihofia kuharibika kwa bidhaa hii kwa muda usio mrefu.
Sasa hii biashara iko sawa, iko chini na at least unaona vitu zikiteremka, at least Customer watajaribu kuingia kwa wingi. Sasa hii tumepoteza customer wengi juu vitu ziko juu. Kama gorogoro moja tunauza na 180, na kitambo customer anakuja anakwambia hiyo 180 hana, alikuwa anasiagaga na 100 ama 90, but saa hii ni 180. Sasa ana prefer heri umpimie hii ya kupima, na hiyo kilo moja anasema pia iwatoshi.
Lakini ni wazi kuwa suala hili la unga limechangiwa kisiasa kwa kuwa kila mwaka taifa linapojiandaa kufanya uchaguzi mkuu, bei ya bidhaa hii muhimu hupanda kupita kiasi. Mwaka wa 2022 ukiwa mwaka wa uchaguzi mkuu, haikuwa jambo la shuku kuwa bei ya unga ilipanda wiki chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, hii ikiwa hulka ya kila mwaka wa uchaguzi. Tukiangalia historia ya miaka ya uchaguzi, mwezi wa Julai mwaka 2012, miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga ilipanda kutoka kwa shilingi 70 hadi shilingi 130. Mgombea wa urais wakati huo Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza wake William Ruto waliokuwa wakiwania kwa tikiti cha muungano wa Jubilee wakiahidi kupunguza bei ya unga wa ugali pindi tu watakaposhika hatamu za urais. Kisha miaka mitano baadaye, miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa 2017, bei ya unga wa ugali ikapanda hadi shilingi 189. Serikali ya Jubilee ikilazimika kuagiza bidhaa hii kutoka kwa taifa la Mexico na ikaahidi kutatua suala hili wakati watakapochaguliwa tena.
Kwa ukweli kuna shortage, lakini tunalete mahindi. Mahindi ingine sasa tayari imeanza kufika Mombasa. Ikishafika isiagwe, tutahakikisha ya kwamba Shinyalu maduka itakuwa na ya kutosha. Na bei ni 90 na imeandikwa kwa mfuko.
Sasa mwaka huu wa 2022 tukio hili likaonekana kutokea tena wiki chache kabla ya uchaguzi mkuu. Mnamo tarehe 18 mwezi wa Julai, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akatangaza ruzuku ya bilioni 8 kwa unga wa ugali ili kuwadhibiti Wakenya kutoka kwa bei ghali, huku aina nyingi za unga wa ugali zikiuzwa zaidi ya shilingi 200. Kwa tangazo hili, unga ungeuzwa shilingi 100 katika maduka ya jumla baada ya kuafikiana na wasagaji wa mahindi.
Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. This program of a subsidy of approximately 105 shillings per 2 kg pack of maize meal is meant to lower the cost of living for vulnerable households as we look for a sustainable solution to the recurrent rising prices of unga every election.
Siku kadhaa baada ya tangazo la Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na upungufu wa bidhaa hii kwenye maduka na unga wa shilingi 100 ulioahidiwa ukipatikana kwa maduka machache na kwa muda mfupi. Wasagaji wa unga wakilaumiwa kwa kuficha unga, nao wakilaumu wakulima wa mahindi kwa kukosekana kwa unga. Tangazo la Rais Kenyatta likikashifiwa na naibu rais wa wakati huo na aliyekuwa akipigania urais William Ruto, aliyekuwa akiwania kwa tikiti ya UDA chini ya mrengo wa Kenya Kwanza, akishtumu serikali kwa kile alisema ni kucheza na siasa na swala la unga ili kuwashawishi wapiga kura kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Mumesikia juzi, sijui ni jana, ati sasa wanatuambia ati watapunguza bei ya unga mpaka mupige kura, mpaka sijui tarehe 20. Sasa mimi nataka niwaulize, sio ni madharau makubwa sana? Sasa mimi nauliza kwanza, sababu ya mambo ya leo, the reason why, and I want to say it for the avoidance of doubt, the reason why we have hunger in Kenya today is because we failed to implement the Big Four plan that had food security. It is because we removed the fertilizer subsidy from our farmers.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa Agosti, siku kadhaa baada ya uchaguzi mkuu, aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya akatangaza kupigwa marufuku kwa ruzuku ya unga wa mahindi iliyotangazwa mwezi wa Julai na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema kuwa wizara ya fedha haikuwa na fedha za kutosha kudhibiti ruzuku hiyo. Hii ikawapa wasagaji wa unga wa mahindi fursa ya kuuza bidhaa hiyo kwa bei waliotaka. Baada ya uchaguzi huo mkuu na William Ruto kuapishwa kama rais wa tano wa Kenya, Kenya, Rais Ruto aliorodhesha mikakati kadhaa ya kupunguza bei ya unga ikiwemo kutoa ruzuku kwa mbolea na kupunguza bei ya vifaa vya shamba ili kuongeza mazalisho ya mahindi na chakula kwa jumla.
There was an attempt to subsidize unga in the run-up to the election, a program that cobbled up 7 billion in 1 month. Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. The forecast for maize harvest this year is below 30 million bags against a normal production of 40 million bags. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Our priority intervention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed, and other agricultural inputs affordable and available.
Mwaka unapohitimika, bei ya unga wa ugali bado ni kwa bei ghali na Wakenya wengi hawana uwezo wa kuununua ikiwa unauzwa kati ya shilingi 180 na 190. Na takwimu kutoka kwa Wizara ya Kilimo zikionyesha kuwa wakulima wanauza gunia la kilo 90 la mahindi kati ya shilingi 4000 na shilingi 5500 ikilinganishwa na shilingi 5000 mwaka uliopita. Serikali ikipendekeza kuagiza mahindi ya kisaki kutoka kwa mataifa ya kigeni, na pendekezo hili likiibua hisia mseto kwa hofu za athari za kiafya na athari za mazalisho kwa wakulima humu nchini. Pendekezo hili la mahindi ya kisaki likionyesha kutokubaliana kati ya mawaziri Moses Kuria wa biashara na waziri wa kilimo Mithika Linturi, na ni wizara ipi inastahili kuagiza mahindi haya.
Na rais wetu William Ruto alipochukua Biblia akasema ya kwamba atahifadhi usalama na maisha ya kila Mkenya. Na hata sijui tunaulizana nini. Mimi maneno ya GMO ni topic ambayo singependa tuongelelee. Wacha niwaambie, hii unga ikifika wa 120 hamtasikia nikiongea mambo ya GMO tena.
I am not aware of what Kuria said, and I don't take what I find on social media as anything that is worth responding to, because I am the custodian of the statistics on how much food we require in this country, how much food we consume every day.
Kofith, mkazi jijini Nairobi, akisisimulia jinsi bei ya juu ya unga imemlazimu kununua unga wa kusagwa badala ya unga wa pakiti ambao pia umeongezeka bei na kufikia shilingi 180, huku akiirai serikali kutatua suala hili, kwani kama Wakenya wengine bei hii ya juu ya unga imebadili maisha yake.
Mimi ni mwathirika by the way kwa unga. He, mali mwaka imetupeleka na tulikuwa tumeambiliwa unga ya 90 hatukukula. Saizi mahindi gorogoro moja ni 200 pamoja na kusagiwa na unga saizi ni 260. So tunaweza omba ipunguzwe at least hata ifike so kama kitambo, tunaweza appreciate by the way. Tuko pabaya na njaa ni mbaya. He, njaa ni mbaya sana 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 unga. Na niko na watoto watano. He, wagushe unga.
Kupunguza kwa bei ya juu ya maisha na hasa bei ya juu ya unga ikiwa mojawapo ya manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, Wakenya wameelezea masaibu wameyoipitia wakikabiliana na bei ya juu ya unga, wengi wakiwa na matumaini kuwa mwaka ujao bei ya ugali haitakuwa kali. Edwin John Mokora, LookUpTV.